Naona kwamba ya sita ni kwa ajili ya kuseti vibali. Kwa hiyo hapa tuna vitu vingi kama mkurugenzi.
Mkurugenzi.
Ya, kwa hiyo unaweza ukaingiza MGR
Kwa tunaingia ONIMAS MGR
Onimas 1 2 3.
ONIMAS 123.
Okay, kwa hiyo hapa tumeingia kama mkurugenzi.
Okay.
Kwa hiyo tuna sehemu ya setting hapa, anayeruhusiwa kuingia ni mkurugenzi.
Setting. Okay.
Kwa hiyo tukibonyeza setting ni kwamba ina sehemu chagua printer. Sisi tunataka tulii na vibali kwa sasa hivi, lakini pia hapa mtu unaweza ukaseti details zako, labda jina la duka lako, email, sijui biashara yako inahusikana nini, hivi vitu vinakuja kujitokeza kwenye listi zako na kwa unamtolea mteja.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunakuja kwenye vibali. Kwenye vibali ndio hizi kurasa zote ambazo tunaziona. Tuna ukurasa wa benki, bidhaa, mauzo, manunuzi, zote kama tunavyoziona ambazo ndio hizi hapa tunazoziona kwenye background. Kwa sasa tunakuwa tunataka tujue labda kwenye ukurasa wa bidhaa. Tunapochagua ukurasa wa bidhaa, mimi kama mkurugenzi nataka ni specify kwamba labda kuna kuingia, sawa?
Ndio.
Kuna kuhifadhi, sawa? Naweza nikamruhusu mtu kuingia kwenye ukurasa wa bidhaa lakini simruhusu kuhifadhi.
Okay.
Sawa. Naweza nikamruhusu kuhifadhi lakini akishahifadhi asibadili kama tulivyoona kwa yule aliyeingia mwenzetu Bwana Mdee. Sawa.
Yes, sawa.
Kwa maana alikuwa anasajili lakini akashindwa kufanya nini? Kubadilisha yule manager yule.
Ndio.
Sawa, Shija. Au anaweza tukamruhusu kubadili lakini idadi ikamkatalia. Kwa mfano kama unakumbuka pale ilimruhusu kubadili lakini kwenye idadi ikawa imekataa Kwa hiyo sasa naweza nikasema hata kwenye kubadili hata imkatalie.
Mm.
Kwa naposema kubadili hapa inaona manager inamruhusu.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo nikitaka labda isimruhusu naondoa itiki. Sawa. Labda nasema labda nataka kumruhusu labda mhasibu na hifadhi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mtu atakaye login kama mhasibu system itamkubalia afanye nini? Kubadili.
Kubadili.
Sawa.
Ah.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo kama hapo unahifadhi changes nasema sawa. Sawa. Labda hapo hapo kwenye bidhaa naweza nikaamua kwamba labda ni mtu gani labda namruhusu kufuta. Unaona hapa inamruhusu mkurugenzi, unaona hata pale Mr.
Mm.
Shija alipoingia ilimkatalia. Lakini sasa kama labda inataka imruhusu manager au ina uwezo wa kufuta, akija hapo unamtiki kwamba labda manager, labda tuseme labda na mtunza store kwamba tunawaruhusu kufuta bidhaa.
Mm.
Kwa hiyo ukishasema yes unahifadhi. Sawa. Kwa hiyo sasa hivi mwanzoni ndio ilimkatalia kufuta bidhaa. Sasa hivi akiingia kama kwa hiyo sasa hapa sitapitia peji zote lakini ndio hivyo hivyo zote.
Kiingia.
Kwa mfano kama kwenye peji ya mauzo. Peji ya mauzo nani tunamruhusu kuingia? Kuna mtu anaweza akabonyeza hapa mauzo, system isimkubalie kuingia, sawa.
Ah, okay.
Au ikamkubalia kuingia lakini asirekodi mauzo.
Asirekodi.
Yaani kwamba yeye ana uwezo wa kuangalia labda ile orodha ya mauzo lakini asiwe na uwezo wa kurekodi, sawa.
Mm.
Au akarekodi lakini isimruhusu kubadili. Yaani kwamba ukisharekodi tu mauzo labda unataka kubadilisha labda details zake, tutaona baadaye jinsi gani ya kubadili mauzo, hatujaingia kule. Lakini ndio hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tuna set hivyo hivyo. Au labda kama mtu tunamruhusu kubadili, unaweza ukamsetia muda kwamba labda mtu imruhusu ndani labda ya siku moja.
Okay.
Sawa. Au yani hapa sifuri maanake ni ndani ya siku hiyo hiyo. Sawa, siku moja maanake ni baada ya siku moja. Kwa hiyo maanake kama nimerekodi leo naweza hata mpaka kesho kwa ule muda, kama nimerekodi leo saa 6 mchana, maanake mpaka kesho saa 5 asubuhi, maanake bado ile range iko mle mle.
Okay. Nakubali.
Lakini kama labda nataka ni leo leo na seti sifuri kwamba ni ndani ya leo, kwa hiyo mambo ya kesho nikishafunga hesabu za leo kesho hawezi. Kwa hiyo mtu anaweza au labda mtu anamwambia labda
Sasa hapo ukiweka siku wahusika hapo, mbona hachaguliwi hata mmoja?
Sasa hapa unakuwa umesha seti siku kwa wale uliowaruhusu kubadili.
Ah, okay, sawa.
Maana tunapokuja hapa sawa, tutasema labda ni nani tunaruhusu kubadili, labda manager, muuzaji au mwagizaji.
Ah, okay, sawa.
Alafu sasa au watu tunawasetia muda, maana wote wana muda mmoja. Haimaanishi kwamba labda manager atakuwa na muda wake au labda muuzaji, hapana. Ila mkurugenzi kama mkurugenzi kama unavyoona yeye kila kitu anaruhusiwa. Ndio maana hata itiki huwezi kuiondoa. Kwa sababu ndio mwenyewe. Sasa wewe mwenyewe ukijinyima access, sasa nani atakuruhusu? Na anayeruhusiwa kuseti vitu ni mkurugenzi.
Mm.
Kwa hivyo hivyo hata manunuzi sehemu zote, labda nani unamruhusu kuingia labda kwenye kumbukumbu, hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tuna seti hivyo vibali. Kwa hiyo ukisha seti mtu akiingia, unaweza kukuta leo system inamkubalia, kesho inamkatalia, kumbe wewe mwenyewe fulani umeshabadili. Kwa hiyo nafikiri tumemruhusu huyu manager Mdee kufanya nini?
Manager.
Kufuta bidhaa. Sasa tuone make tulivyoona hapa ile video iliyopita ya tano imemkatalia kufuta.
Nimekatalia.
Sasa tuone labda sasa hivi namruhusu kuingia, labda andika Shija. Ni masi 1 2 3. Alafu tuende bidhaa.
Okay, sasa hivi tunakuja. Sasa hivi kwa nimeingia kama Shija.
Kama Shija.
Je, futa bidhaa. Unaona namwambia unataka kufuta, maana tayari inamruhusu.
Ah, inamruhusu.
Kwa hapa nikisema ndio tutaifuta hii bidhaa itafutika. Sawa.
Okay, sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini okay, tuseme ndio. Unaona zimebaki tatu, zilikuwa nne. Kwa hiyo tayari anaruhusiwa kufuta. Lakini kama mimi mkurugenzi sitaki manager afute, mimi narudi kule naondoa ile tiki ya kwamba manager asiwe na uwezo wa kufuta.
Mm. Rudi kule. Sawa sawa.
Kwa hiyo nafikiri hapa ndio mwisho wetu kwa ajili ya vibali, na sehemu nyingine zile feature nyingine tuna set hivyo hivyo. Naona tuendelee kwa ajili ya video ya 7 ambayo ndio inahusiana na mambo ya mauzo.
Okay, sawa.
Tuone ni jinsi gani ya kurekodi mauzo.
Sawa sawa. Kwa vibali ni vya msingi sana.
Vibali vya msingi inafuatana wewe mwenyewe unaangalia utendaji wa kazi wa biashara yako. Ukiona kwamba labda wewe mwenyewe ukai sana, unaweza ukamruhusu labda muuzaji awe na uwezo wa kubadili mauzo ndani ya siku hiyo hiyo.
Okay.
Lakini kama unajua wewe unakaa pale, unaweza ukamzuia. Akitaka kubadili anakuambia bana, hiki nimekosea, wewe mwenyewe unabadilisha, kwa sababu kompyuta zote tunaweza tukaziconnect.
Ah,
Wewe una kompyuta yako kule kwenye ofisi yako, au wako wana kompyuta yao kwenye shop, anamwambia bana, mimi nibadilishie pale, au anampa kibali anafuta kwa muda alafu anamzuia.
hiyo nimekuelewa.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe, kwa sababu security, unajua security pale ndio unafanyia kuna ulinzi wa kutosha.
Haina sawa. Eh,
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unavyoamua.
sawa sawa. Sisi tumekamilika kwenye upande wa security.
Security yani kwa kweli iko vizuri, ni wewe mwenyewe unavyotaka.
Okay.
Yeah. Kwa basi tuendelee na inayofuata.